Anna Mbise. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa matatu. Ushuhuda wangu wa kwanza ni kwamba na wiki kama mbili sijaja kanisani. Mume wangu alileta mbuzi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuchinja kazini kwao. Kwa wale mbuzi walikuwa ni wakubwa sana, walikuwa wana mapembe. Sasa usiku wakati nimelala nikasikia kama vile wale mbuzi kuna mmoja anajinyonga, alikuwa analia kwa shida. Nikasema ngoja nitoke niende kule bandani kawaangalie. Nikafungua mlango, mmoja akataka kutoka. Ile nainama kumuingiza ndani, akanichoma na ile pembe kwenye shavu, ikatokea huku mdomoni. Nilipata maumivu makali kweli na damu zilitoka nyingi. Lakini namshukuru Mungu, nililala nikaamka asubuhi, mume wangu akaniambia twende hospitali, nikaenda hospitali wakanipa dawa. Lakini nilipofika nyumbani sikujisikia kumeza zile dawa. Nikasema Jumapili iliyopita babangu Kalinga alisema hakuna mtu yoyote atakayeguswa na kitu chochote mahali hapa. Alimtabiria mambo mengi, nikasema mimi hizi dawa simezi. Nilikaa vile vile nisikie maumivu kweli, lakini namshukuru Mungu amenitibu mwenyewe na hata ile alama ile pembe iliyotobolewa kwenye shavu haipo.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hayo si makofi ya Yesu, ongeza makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ehe, twende ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ninachomshukuru Mungu ni kwamba tangu nimekuja mahali hapa mimi nilipataga ajali na chuma kwenye mguu. Mchungaji wa kwanza kabisa kuonana naye siku ya kwanza ni Kamanda Pastor Kalinga. Aliniambia habari za maisha yangu na zote zilikuwa ni kweli. Namshukuru Mungu tangu nimeingia hapa nimefunguliwa hatua kwa hatua mpaka hapa nilipo. Ninamshukuru Mungu miguu yangu inaendelea vizuri. Mara ya mwisho alinitabiria hapa akaniambia yule mama anayepambana na mimi amekwenda tena kwa waganga watatu kwa ajili ya kupambana na mimi tena kwa ajili ya miguu, akaniombea. Ninamshukuru Mungu kwa kweli miguu yangu sasa hivi ninaendelea vizuri. Ninamshukuru sana Mungu. Na jambo lingine, na mtoto wangu anaitwa Neema Mbise yuko Busokelo. Huyu mama anayepambana na mimi alituma maagent kule shuleni. Sasa Neema kule wana kikundi cha maombi. Wenzao wakamwambia Neema tuombe, tunaona jambo ambalo sio zuri kwako. Walipoomba akakuta kwamba kuna maagent wametumwa na yule mama kumfuatilia mtoto wangu kule shuleni. Pastor Kalinga akaniita akaniambia ninakuombea hapa na mtoto wako kule shuleni ataguswa. Kweli namshukuru Mungu wangu, mtoto wangu anaendelea vizuri, hana shida kabisa.
Jamani, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Yaani tuseme ukaombewa wewe huku na mtoto shuleni akapona.
Uliniambia ninakuombea hapa na hizi nguvu zitamgusa mtoto wangu kule shule.
Nasumbuliwa sana na tumbo, lakini nilitabiriwa, akaniombea nikapona, nikawa salama. Mpaka leo hii sijasumbuliwa tumbo tena.
Ulitabiriwa wapi?
Ulinitabiria wewe, ndiyo, na kuniombea mpaka leo hii tumbo halinisumbui.
Hapa kanisani. Yaani nilikutabiria kabla hujaniambia kama tumbo linauma.
Ndiyo,
Nikakutabiria nini na nini?
ukanitabiria kuwa kuna wachawi usiku wananitembelea, wananipeleka kuzimu. Kwa hiyo ukaniombea mpaka leo hii tumbo halinisumbui wala matatizo yote siyaoni.
Na tumbo lilikuwa limekusumbua kwa muda gani kabla sijakuombea?
Tumbo lilinisumbua ndani ya miezi 3.
Na sasa hivi umepona, uko vizuri.
Nimepona, niko vizuri.
Naitwa Suma Edward.
Suma Edward. Ehe, twende.
Namshukuru Mungu amenisaidia. Usiku nilikuwa nikilala nalishwa vyakula usiku, alafu pia nilikuwa nikilala mtu anaweza akaniita lakini nashindwa kuitika. Na pia na mtoto wangu mdogo huwa analia lakini nakuwa namsikia lakini nashindwa kuamka. Mpaka sasa sijawahi lishwa vitu vya ajabu wala sijawahi ota vitu vya ajabu. Namshukuru Mungu.
Ehe, twende Mwang'upwa.
Mimi nilikuja Jumapili mara ya kwanza kabisa, mwanangu aliongea na nyie redioni kwenye simu, yeye ndo anaumwa miguu hatembei. Sasa kufika mimi hapa, mimi nikaponya tumbo lilikuwa linaniuma sana hapa niliposhika hapa, yaani nilikuwa nashindwa hata kumhudumia yeye usiku. Nikitaka hata kwenda haja ndogo pananiuma sana, lakini toka nilivyokuja Jumapili nikalala usingizi siku hiyo hiyo ni moja kwa moja mpaka leo mzima.
Mpaka leo uko mzima kabisa.
Yaani naamka namwambia na yeye mgonjwa, namwambia mwenzio nimepona, na wewe Mungu akusaidie utembee hii miguu.
Jamani, alileta mgonjwa na yeye amefika amefanya nini? Amepona. Lazima na yeye atatembea.
Amina.
Atatembea. Yesu ni Bwana.